Kutoka 101.5 Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Mheshimiwa Cosato Chumi ametoa vitanda 37 kwa ajili ya kituo cha afya cha Ifingo na kituo cha afya cha Bumilayinga vyenye thamani ya shilingi milioni 80. Akizungumza wakati wa kuvipokea vitanda hivyo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Reginald Kivinge amempongeza mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Cosato Chumi kwa jitihada zake hasa katika uboreshaji wa sekta ya afya.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Mafinga mjini Mheshimiwa Cosato Chumi kwa jitihada ambazo ameendelea kuzionyesha. Watu walikuwa wanauliza vitu hivi inawezekanaje? Hii ndiyo siri kubwa ya kuwa na viongozi wenye ueledi na uelewa na wenye wigo mpana wa mashirikiano kati ya sisi kama viongozi wa halmashauri na jimbo hili la Mafinga mjini na wenzetu wa kutoka maeneo mbalimbali. Vitanda hivi thamani yake ni kubwa mno. Tumeshuhudia vimeshushwa vitanda hivi 37. Lengo ni kuhakikisha tunatekeleza ilani na ahadi zetu. Wakati wa uchaguzi mtakumbuka ndugu wananchi, tuliwaahidi kwamba moja ya maeneo ambayo tunahitaji kuboresha ni swala la huduma za afya.
Akitoa salamu za mbunge Chumi, katibu wake ndugu Hezron Uhaula amesema amefarijika kuona ushirikiano uliopo baina ya wananchi wa jimbo hilo na mbunge, na kwamba mbunge wao yupo kazini kuhakikisha anatatua kero zinazowakabili wananchi wake.
Mheshimiwa mbunge yuko bungeni kama mnavyojua, kwenye bunge la bajeti, lakini pamoja na kuwa kwenye bunge la bajeti bado anawindawinda kuhakikisha wananchi wake wanapata kile alichoahidi. Kama alivyosema Mheshimiwa diwani, waliahidi kwamba kituo cha afya kitakuwepo hapa ili ile 6,000 ile sasa hivi ni zaidi ya 6,000 kwenda Mafinga mjini kwa ajili ya huduma ya afya, sasa ipungue, hiyo inapatikana hapa. Ushirikiano huu unamtia moyo yeye pamoja na diwani kwamba sasa kama wananchi wanashirikiana na mimi kiasi hiki, na yeye anapata moyo wa kufanya kazi, na siku zote mkishikamana Mungu anafungua milango.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kushuhudia zoezi la upokeaji wa vitanda hivyo wamekuwa na haya ya kusema.
Naomba muendelee kufanya kazi. Mimi anavyosema Cosato yuko kazini napenda sana. Sipendi nimuone hapa ila napenda nione kazi ikifanyika. Ile ya kwenda Mafinga sasa tilipu itapungua. Yaani wakina mama wananisumbua, wengine wanazalia nyumbani kisa hela hamna. Kwa hiyo hapa mama yote akiwa mjamzito uchungu ukianza anashuka ye mwenyewe mdogo mdogo, mume wake anashuka na vitu, yeye anakuja taratibu taratibu. Mungu awabariki sana. Wakina baba nasema mkafanye kazi, nione wakina mama wanakuja hapa, sio majengo yakae bure.
Kwa kweli katika sehemu ambayo hata maneno yanaisha ni kipindi hiki. Tulikuwa tuna adha kubwa sana na ilikuwa kama ndoto, kama ndoto, kama ndoto, lakini sasa tunaona. Tulianza kusembua uwanja, leo ni majengo, leo tumepokea vitanda.